Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tumerudi tena katika kitabu chetu katika nasaha zetu za visa mahsusatan vya anbiyai, visa vya mitume, na tulikuwa tumeangazia kitabu cha visa vya Nabii Ibrahim na baba yake na watoto wake, namna alivyo. Naam. Kwa hivyo insha Allah tukakomea katika Waladul Azar na mashiati llahi tukaweka nia ya kuendelea katika mlango wa tatu ambao ni Nasihatul Ibrahim na mlango wa nne ambao ni Ibrahim yaksuru al-asnam, na insha Allah mlango wa tano ambao ndio tutakomea leo ni man faala hadha, nani aliyefanya haya. Waislamu watukufu wa Samburu pamoja na mama zangu watukufu, Allah atuhifadhi na atujalie Ramadhani njema hii na saumu. Allah as'aluka Allahu saumu alkhair wa yasaluka Allahu kadhalika an yuwafikiana, atuwafikisheni sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma ballighna Ramadhani birahmatika ya arhamar rahimin. Shahru Ramadan shahru yaqulu shahru ni mwezi wa kula na kunywa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, nasihatin Ibrahim, nasaha ya Ibrahim. Kaif leo Muislamu aweza kuwa waishi na mama yako si Muislamu au baba yako si Muislamu, utaishi naye vipi mpaka au umeenda katika kitongoji ambacho hakina kala Allahu wa qala Rasul, ni kala pu pore za Mulungu pu sijui ni vipi utaishi nao watu kama haya? Waislamu anatuambia nasihatan Ibrahim, nasiha kwa Ibrahim. Wakana Ibrahim yaqulu liwalidihi, alikuwa Ibrahim akiwaambia wazazi wake. Ndio maana akasema Allah tabaraka wa taala, kana Ibrahim ummatan ummatan wahida, alikuwa Ibrahim ni umma mmoja kwelikweli. Ya abi, ewe baba yangu, limadha taabudu hadhihi al-asnam, ni swali hili, kwa nini wewe unaabudu masanamu? Wa ya abi limadha tasjudu lihadhihi al-asnam, ewe baba yangu, ni kwa nini wewe unasujudia masanamu? Wa ya abi, na e baba yangu, limadha tasalu hadhihi al-asnam, ni kwa nini wewe unayaomba haya masanamu? Na inaruhusiwa mtoto kuketi na mzee wake, aidha ni mama yake au ni baba yake, na kuweza kumuuliza maswala ya msingi kweli kweli, maswala ambayo ukimuuliza hata mzee mwenyewe atajua kijana wangu yuko na very very big ako na witio mzuri sana kwangu Waislamu. Naomba msikilize sana kwa umakini Waislamu na wale ambao watafuatilia Salman Channel nao waweze kufuatilia kwa umakini sana. Inna hadhihi al-asnam, akasema hakika ya haya masanamu la tatakallam, hayazungumzi, wala tasma, wala hayasikii. Wa inna hadhihi al-asnam la tadhurru wala tanfa'u, na hakika ya haya masanamu hayadhuru wala hayawezi kunufaisha wewe na chochote. Angalieni Waislamu. Waliayi shay'in tad'u laha at-ta'amu washarabu, na ni kwa jambo gani, ni kwa kitu gani wewe kinakufanya wewe baba yangu kuyapelekea haya masanamu chakula, kinywaji, biriani, juisi, mazagazaga? Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe unafanya haya? Una Waislamu mambo mazito sana. Walianna hadhihi al-asnam, na hakika ya haya masanamu, la ya abi, ewe baba yangu, la taakulu wala tashrabu, hayali wala hayanywi haya masanamu. Wana Waislamu. Wakana Azar, na alikuwa Azar Yabkhadhu wala yafhamu, akikasirika na wala hafahamu Waislamu. Wakana Ibrahim, na alikuwa Ibrahim yansahu liqaumihi, akiwapea nasaha watu wake. Wakana nnasu yakhdhabuna wala yafhamuna, na walikuwa watu wakikasirika na wala hawafahamu. Waislamu, changamoto kubwa yaja hapa ndugu zangu Waislamu, changamoto kuu. Usikie Waislamu, wakana Ibrahim yansahu liqaumihi, na alikuwa Ibrahim akitoa nasaha kwa watu wake. Na hii ndio challenge kubwa, waweza toa nasaha kwa watu wako, watu wakawa wanakasirika. Usikate tamaa, eh? Jaribu kufuatilia, jaribu kuwa mpole, jaribu kuwa na subra, eh? Kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wabashiri sabirin, na watoleni bishara wenye kusubiri, wapeni bishara wenye subra. Kwa nini? Alladhina idha asabu, wale ambao watakapofikwa na msiba, qalu, husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba hakika haya yote sisi sote ni wa Allah na kwa Allah tabaraka wa taala rajiun, tutarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Waislamu watukufu, qala Ibrahim, akasema Ibrahim, ana aksiru al-asnam idha dhahaba nnasu wa hinaidhin yafhamu nnas, akasema mimi sasa nitayavunja haya masanamu pale pindi watu watakapotoka watu, na hiyo wakati huo basi ndo nitafanya haya. Usikia Waislamu, Ibrahimu akasema kwa nafsi yako kwamba mimi nitayafanya haya, nitayavunja masanamu pale pindi watu watakapotoka watu kwenda zao. Ibrahim yaksuru al-asnam ni mlango wa nne huu, ndo tunaingia katika picha halisi ya Ibrahimu namna alivyovunja masanamu Islam. Wajaa yaumu Eid, na ilikuja siku ya Idi. Fafarahu nnas, watu wakafurahia kisawasawa. Wa kharaja nnasu liidi, na watu wakaenda katika Idi. Wa kharaja al-atfalu, wote wakatoka Waislamu. Wa kharaja walidu Ibrahim waqala Ibrahimu ala takhruj ma'ana, na akatoka baba yake Ibrahim ambaye ni Azar. Waqala li Ibrahim, akamwambia Ibrahim, ala takhruj ma'ana, je, wewe hutaenda na wenzako? Hautaenda kusherekea kuswali Idi na wenzako? Waqala Ibrahim, akasema Ibrahim, ana sakim, mimi ni mgonjwa. Mtu akipanga lake ashapanga, my friend. Mtu anapopanga lake ashapanga, baadaye sisi tunaleta kelele kwamba hasikizi. Mtu akishapanga lake na akishaekania kwamba mimi nitafanya kitu fulani, aidha ni halali au ni haramu, maadamu ameitakidi kwamba atafanya, humwezi Muislamu. Waqala Ibrahim, akasema Ibrahim, ana sakim, mimi ni mgonjwa. Wadhahaba nnasu wa baqiya Ibrahimu fil bait, wakaenda watu katika hizo Idi, wabakia Ibrahim, na akabaki Ibrahim fil baiti, ndani ya nyumba wa Uislamu, ndani ya nyumba. Wajaa Ibrahim ila al-asnam, na akaja Ibrahim mpaka kwa masanamu, mpaka kwa masanamu. Waqala al-asnam, na akayazungumzisha yale masanamu, ala tatakallamuna, je nyinyi mwazungumza? Ala tasmauna, je nyinyi mnasikia? Wasikia Waislamu. Hadha taamun, hiki ni chakula, washirabu, kunyweni. Ala taakuluna, je mnakula? Ala tashrabuna, je mnakunywa? Kama alivyosema Allah, qulu washrabu, kunyweni na mle, bima aslaftum fil ayami lkhaliya. Enyi Waislamu tukufu, wasakata al-asnam, masanamu yakanyamaza kimya, liannaha hijaratun la tantiku, kwa sababu hayo ni miti haiwezi ongea. Usikia Waislamu, wasakata al-asnam, yakanyamaza masanamu Waislamu. Sababu gani? Hayazungumzi. Huwezi kuzungumza na mti ukakujibu, na laiti utakujibu utaanza mbio sana. Qala Ibrahim, Akasema Ibrahim, malakum la tantiqun, mna nini nyie, mbona hamzungumzi? Wasakatul asnam, yakaendelea kunyamaza masanamu. Wama natakat, wala hayakusema chochote. Hinaidhin ghadiba Ibrahim, hasa hapo sasa, punde hapo sasa Ibrahim hasira zikampanda. Huwezi ukawa unazungumzisha mtu na hakujibu na ukawa tu ndee, lazima utachukua another way, wao utachukua njia nyingine. Hinaidhin ghadiba Ibrahim, hapo ndipo Ibrahimu alikasirika. Wadaraba Ibrahimu liasnam bilfaasi, na akayapiga masanamu kwa shoka. Wakasara alasnam, akayavunjavunja masanamu. Wataraka Ibrahim, na akaacha Ibrahim sanamul akbar, sanamu kubwa. Wa allaqa alfaasi fi unuqihi, na akachukua shoka akaliweka katika shingo yake Waislamu. Kwa hivyo Waislamu, insha Allah, Allah tabaraka wa taala akitujalia, insha Allah yaum al-akhira, insha Allah tutaweza kuzungumzia katika tunaingia mlango wa tano, man faala hadha, nani aliyefanya haya. Na insha Allah tuko na nia ya kukimaliza kabisa kitabu hiki haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika Masjidul Bilal bin Rabah na misikiti mingine ikiwemo Masjidul Quba, Masjid Ar-Rahman Hijaz na misikiti mingine insha Allah, Allah akitujalia na akitupea uhai wake na pumzi zake Allah tabaraka wa taala. Nas'aluka alkhairi ala Allah tabaraka wa taala. Wa hada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kushare na kusambaza katika Salman Channel YouTube, Instagram na FB. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.